Unajua mwanamke mwenye umri wa miaka 45 ni mzee, hasa uzazi ukiwa vizuri.
Mzee.
Ngoja kwanza, miaka 45. Baraka, tuzungumzie, sio kwa ubaya.
Mwanamke.
Mfano labda tumchukulie Jacqueline Wolper kwa haraka haraka tu wewe unavyomwangalia, anaweza akawa na miaka mingapi?
Jacqueline Wolper kwa haraka haraka kama ulivyoniambia kwa haraka haraka 38.
38. Huyo ni Jacqueline Wolper. Haya, twende kwa mtu kama nani huyu, tumzungumzie Riyama Ally.
Nani? Lia Mahali ndio nani?
Riyama. Oh, yule bonge bonge fulani hivi. Ah, sawa, shampata.
Mama fulani hivi ana michambo sana.
Yule kwanza anaigizaga analialia sana.
Shampata. Huyo huyo.
Achana na Grace, namzungumzia Riyama.
Si ndio huyo alikuwa anaigiza mara amesalitiwa analialia sana, yani kwenye kulia yuko vizuri huyo mama, ana uso kama vile umejikusanya kusanya hivi. Si ndio huyo? Si ndio huyo sasa hivi yuko upande wa pili kule.
Ndio huyo huyo.
Si ndio huyo huyo? Huyo nikienda kwa haraka haraka huyo naye pia anamweka kwenye 38.
Huyo. Haya, tuendelee twende kwenye pointi yako.
Riyama. Ah, na Wema Sepetu
Hapo huyo Wema Sepetu 35.
We, anazidi yule.
Hapana.
Alafu Baraka sijui hivi Baraka unajua tujaje mtu kwa kumwangalia
Sepetu. Sepetu anazidi.
Ngoja nikwambie.
usoni. Mimi ndio maana nimesema hivi, yaani linapokuja swala, ngoja nikwambie Baraka, linapokuja swala la kuangalia kwamba huyu ni kijana au mzee, usiangalie muonekano.
Ngoja nikwambie, unajua kwa nini nasema hivyo?
Kama ukizungumzia muonekano basi mimi mwenyewe tayari hapa ni mzee. Lakini tunapokuja kwenye swala la miaka ndio linaloelezea vizuri zaidi.
Unajua nyie kitu ambacho tunapaswa kuweza kuelewa,
Mhm.
mwanamke kwanza lazima ukumbuke pia, kama ambavyo sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawahi kumtambua mwanamke kuwa amekuwa, hata mahakama pia kuwa amekuwa baada ya miaka 14, si ndio hivyo? Kwa sababu hata sheria ya ndoa inamruhusu mtoto wa kike kuolewa baada ya kuwa amefikisha miaka 14, ikitegemeana na mapatano ya pande zote mbili za wazazi, sio?
Mhm.
Hii inamaanisha inawahi kumtambua mwanamke kama amekuwa. The same pia kwangu mimi nawahi kumtambua mwanamke kama amezeeka, kama ambavyo aliwahi kutambulika amekuwa. Pia katika kuzeeka nawahi kumtambua mapema kama amezeeka.
Baraka.
Kwa hiyo mimi kwa mfano Wema Sepetu unamzungumzia, huyo Riyama Ally unamzungumzia,
Eh. Mm.
Irene Uwoya unamzungumzia, ni watatu kati ya maelfu ya wanawake. Je, nikikwambia unitafutie wanawake wenye umri wa miaka 45, 35 ambao hawana maisha mazuri, sawa, wale wanajiweka vile.
Mm.
Mimi naweza unaweza ukaniambia hivyo nikakuuliza basi hata JB ana miaka mingapi? Kwa sababu je, ni kijana ama ni mzee? Sawa?
Haeleweki.
Ama Lei Kigosi ana miaka mingapi?
Eh.
Lei Kigosi huwezi kusema ana miaka 25, wala huwezi kusema ana miaka 30, sio hivyo? Lakini kwa sababu ya hela anaonekana bado kuwa nini? Bado ni kijana.
Yeah.
Lakini actually
Kwa maana hiyo kinachotufanya sisi tuzeeke, tuonekane kuwa tumeshatoka kwenye umri wa tumetoka kwenye lika la vijana ni maisha magumu.
ni maisha magumu, kwa sababu pia maisha magumu hayo yanaletwa na kukosekana kwa hela ambayo, ngoja
Ah, eh.
Sasa hela itajileta.
nikwambie, mimi hapa Baraka, sawa, naonekanaje sasa hivi?
Tunakuona ni kijana.
Ah, kijana.
Kijana
Kijana kabisa, yani tukikukadiria miaka labda tumekuzidishia sana 25.
Kijana. Eh. Eh, kijana kabisa.
amenizidishia. Kwa hiyo hapo naweza nikawa na 22 ama 21, 25 kanizidishia.
Eh,
Kwa nini unaniona hivyo?
Tunakuona tu hivyo, muonekano wako ndivyo ulivyo, hatujui una pesa au hauna pesa, ila sisi tunakuona kwa muonekano.
eh, kwa muonekano.
Kumbuka tayari na maisha magumu kama Joyce alivyosema kwamba mimi na maisha magumu, sawa.
Ah.
Hii inamaanisha nini? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuna miaka ya uhalisia, sawa, alafu kuna miaka ya maisha.
Mhm, mhm.
Ndio.
Yaani kuna miaka ya uhalisia, alafu kuna miaka ya maisha. Leo kutana na kijana ambaye anakunywa gongo viroba, sawa, age yake unaweza ukaona kwamba katika uhalisia ule kwamba ni miaka 25, lakini kulingana na pombe anazotumia unaweza ukakutana naye ukaambiwa kwamba huyu ana miaka 42 na ukaamini.
Ukakubali, ndio.
Sasa ndio maana nakwambia tofautisha kati ya miaka. The same pia kwa hao uliowazungumza, wale uliowatolea mifano, hao ni katika miaka ya maisha, lakini sio miaka ya uhalisia.
Lakini
Lakini ukija katika miaka ya uhalisia ni wazee.
Lakini sasa Baraka, tukiangalia pia hapo umesema kwamba huenda vijana tunazeeshwa na ugumu wa maisha kama tulivyosema, lakini umezungumzia swala la pombe kali, si ndio? Yaani hivi vinywaji vikali. Sasa kama maisha tuna maisha magumu, si ndio? Na hatuna pesa. Sasa hizi pesa za kunywa hizi pombe kali zinatoka wapi? Na je, ukishatumia hivyo vinywaji vikali ndio vitafanya maisha kuwa rahisi au ndio vitafanya upate pesa?
Unajua kwenye kutumia vinywaji unakunywa ili kuondoa stress.
Eh. Eh.
Sio kwamba unakunywa ili upate pesa.
Haya sasa.
Yaani vijana.
Vijana hao.
Yaani kijana unapokunywa pombe sio kwamba unakunywa ili upate pesa, hapana.
Mnakunywa muondoe stress. Mm. Mm, mm.
Unakunywa ili uondoe mawazo yale ambayo yanakuwepo, na badala yake mawazo yanakuwa yanaongezeka zaidi.
Sasa kwa nini hiyo pesa? Eh. Yaani mimi hapo vijana ndio huwa mnachosha kwa kweli.
Sawa. Yaani wewe ukinywa pombe sasa sio kwamba unatoa mawazo.
Angalizo. Angalizo.
Ndio.
Bazili anajibu kwa niaba ya vijana.
Mm.
Vijana ndio.
Si ndio hivyo? Lakini pointi ya kwanza nilikwambia moja kati ya watu wanaosababisha vijana tuwe na maisha magumu ni mtindo wa maisha pamoja na serikali. Hizo pombe anazozizungumzia leo hii, mimi hapa naweza nikaamua nikatoka, sio?
Serikali. Mm. Mm.
Nikaenda kwenye mgari, nikajibusti, nikalewa kwa shilingi 1500.
Mm. Mm. Piga vyombo kabisa.
500.
1500.
Tena 1500
Tena
Kipo hadi cha buku.
inatakiwa kubwa.
1500 na
Hadi jelo nyamgari
Kubwa.
tena 1500 naweza nikazidiwa
anapima pale.
Eh.
chabuku tu, sawa?
Mm.
Nikajibusti na nikawa vizuri, nikalewa, sawa?
Na maisha yakaenda. Mm.
Alafu ni pombe kali ambazo zinaharibu hata muonekano.
Mm.
Unajua ziko pombe, unajua kuna walevi wanalewa kiraha. Unajua pombe sio wamerelax.
Yaani wanalewa wamerelax.
Unakunywa unakunja sura.
Yaani unakunywa unafurahia mwenyewe kitu unachokinywa, sawa? Lakini kuna na hizo pombe unaweza kukuta moja inauzwa 200,000, inauzwa 300,000, sio?
Ndio. Eh.
Lakini pombe hizi za kunywa wewe mwenyewe unaenda kuunguza maini, unaenda kuunguza figo.
Kwanza naanza kuunguza mdomo Baraka.
Yaani kuna jamaa mmoja nikutana naye juzi kati, nilikuwa kwenye boda, nikamwambiaje yule jamaa wa boda kwamba hivi huyu jamaa anatumia pombe?
Mm.
Akasema je, akasemaje, ah sawa, lakini nikamwambia pombe anazotumia sio nzuri.
Mm.
Yaani unajua zile pombe anazokunywa hadi zimeshaunguza mdomo huu wote huu. Sawa, yaani kama umetoka kama vidonda hivi.
Mm.
Yes.
Tukija kwenye pointi ya msingi, kinachosababisha sisi tuwe maskini, tuwe na maisha magumu, sawa, sisi vijana.
Mm. Mm.